Online TV.
Oscar Kambona akaenda mbio kwenye ubalozi wa Uingereza kumtafuta Brigedia Douglas ambaye alikuwa amejificha humo kwa wiki nzima, kumwomba msaada wa kuratibu mpango huo. Usiku wa siku hiyo, Douglas na maafisa wengine walinyatia hadi kwenye manowari Centaur iliyokuwa imefichwa pwani. Jumamosi Januari 26 saa 12 dakika 20 asubuhi, helikopta 6 kutoka manowari Centaur zilichukua askari 60 akiwemo Brigedia Douglas hadi eneo karibu na kambi ya Colito. Dakika 10 baadaye, saa 6 dakika 30, manuari hiyo na meli nyingine ya vita Cambrian iliyokuwa ikisubiri pwani ilianza mashambulizi kwa kupiga mizinga kuwatisha waasi kutoka umbali wa mita 20 hivi. Na kwa ujasiri mkubwa, Douglas akatangaza kwa kipaza sauti ya kwamba alikuwa ameshika madaraka yake tena. Akatoa amri kwa askari wote kutoka nje kambini, mikono juu na kukaa chini barabarani. Baada ya dakika 10 bila kuona kitu, Brigedia Douglas akaanza kuhesabu 1, 2 mpaka 10. Askari wa Kiingereza wakafyatua roketi hadi kambini. Waasi wakaanza kujisalimisha. Dakika 10 zingine zilizofuata, askari 150 walijisalimisha na wengine 150 baada ya saa moja. Kufikia saa 1 dakika 30 asubuhi, wote walikuwa wamesalimu amri. Maasi yakawa yamezimwa. Hakuna askari wa Kiingereza kati ya 60 walioongoza mapambano aliyedhurika. Na kwa juma lote la maasi, raia wasiopungua 17 waliuawa. Wakati wanajeshi wa jeshi la Uingereza wakiwadhibiti askari waasi wa Tanganyika, huko Uganda na Kenya nako jeshi lilikuwa linachukua hatua kama hiyo, muda na saa hiyo hiyo na kwa staili hiyo hiyo kwa askari walioasi Jinja huko Uganda na katika kikosi cha 11 cha Barclanet huko nchini Kenya. Kwa kambi ya Tabora hali ilikuwaje? Siku hiyo ilipokelewa taarifa kwamba kikosi cha pili cha jeshi kilichokuwa Tabora nacho kilikuwa kimeasi baada ya kupata taarifa kwamba wenzao wa Colito walikuwa wameasi. Inawezekana ama walikuwa hawajapata taarifa kwamba wenzao wa kambi ya Colito walikuwa wamerejea kambini, au walifahamu lakini wakataka nao watekelezewe mambo kadhaa kwenye kikosi chao. Wakati kikosi cha Tabora kikiendelea na maasi, ilipokelewa hapo Tabora simu ya maandishi, yaani telegraph, kutoka kwa Kambona kwamba alikuwa amemteua Captain Mirisho Sam Hagai Sarakikya kuwa mkuu wa kikosi cha Tabora. Wakati huo Sarakikya na maafisa wengine walikuwa wamekamatwa na kuwekwa mahabusu na askari walioasi hapo Tabora. Sarakikya akatolewa mahabusu, akaomba simu hiyo isomwe kwa sauti, kisha akatoa amri wasimame mguu sawa, wafungue beneti na kutoa risasi, nao wakamtii. Usiku huo Sarakikya alifanya mipango ya kuwasafirisha maafisa wa Kiingereza kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam na hatimaye makwao. Tukio la Januari 21 na lile la Tabora pamoja na hali ya hatari ilivyokuwa huko Kenya, Uganda na Zanzibar lilifanya serikali ya Uingereza ichukue tahadhari ya ziada kwa kupeleka askari 2000 zaidi ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo, manowari iliyoitwa Rai ikawa imetia nanga Hima, pwani ya Dar es Salaam, na nyingine Centaur iliyobeba ndege iliwasili na askari 600. Haielezwi ni jinsi gani Sajini Higo Ilogi aliweza kuponyoka akaonekana mjini asubuhi hiyo kwenye jumba la simu za nje za kimataifa Extelcoms akituma simu ya maandishi kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN U Thant kuomba msaada. Simu hiyo ilisomeka hivi: majeshi ya Tanganyika yametekwa na askari wasiojulikana, saidia haraka kuleta majeshi ya Umoja wa Mataifa. Luteni Kanali Ilogi, mkuu wa jeshi. Turejee kwenye swali letu la msingi. Ni nani alichochea maasi ya jeshi letu mwaka 1964? Je, ni Oscar Kambona au John Okello? Kambona alikuwa waziri mwenye dhamana ya ulinzi wakati huo, ambapo jeshi lilikuwa chini ya wizara yake. Kwa sababu hii, Kushiriki kwake katika kutuliza maasi ya awamu ya kwanza hakuwezi kuchukuliwa kwamba alikuwa na hisa au kwamba alijua mpango huo wa maasi hayo. Ni ujasiri wake tu uliomtuma kukabiliana na hali hiyo. Kama kweli angekuwa na nia mbaya kwa serikali na kwa kuzingatia pia jinsi alivyodhibiti hali hadi askari wakamkubali, angeshindwaje kupindua nchi ambayo ilikuwa mikononi mwa jeshi kwa siku mbili mfululizo kama alikuwa na nia hiyo? Je, ni Field Marshal John Okello? Hapana. Tena jibu ni hapana. Yeye hakuwa na muda huo kwa sababu kwa kipindi chote tangu mapinduzi ya Zanzibar alikuwa katika hatihati za kulinda na kuimarisha utawala wake visiwani kutokana na tishio la kuenguliwa na wahasimu wake ambao alidai hawakushiriki katika mapinduzi. Okello aliongoza serikali ya mapinduzi Zanzibar kwa miezi miwili mfululizo kabla ya kuenguliwa Karume kwa kushirikiana na Mwalimu Nyerere. Wala haishangazi kwamba maasi ya askari hawa yaliweza kuambukizwa kwa wenzao wa Kenya na Uganda, ikizingatiwa kuwa majeshi ya nchi hizo tatu yamezaliwa na jeshi la wakoloni wa Kiingereza waliotawala nchi hizo. Kwa kipindi hicho na kwa mazingira ya kazi ya wakati huo, malalamiko yao yalifanana, kuwafanya wadai haki zao kwa njia na kwa mtindo unaofanana. Nakubaliana na maoni ya Balozi Abbas Kleist Sykes akinukuliwa mahafali fulani mwaka 2001 ya kwamba maasi ya jeshi la Tanganyika Rifles mwaka 1964 yalitokana kwa sehemu kubwa na kuchelewa kuwaondoa makamanda wa kizungu na kuwapandisha vyeo wa Afrika kama ilivyofanyika kwa jeshi la polisi na watumishi wengine serikalini, na ndivyo ilivyokuwa kwa maasi ya Kenya na Uganda. Wala haishangazi kwamba viongozi wa vyama vya wafanyakazi waliungana na waasi awamu hii ya pili kutaka kuiangusha serikali kutokana na ukweli kwamba tangu Mwalimu alipositisha zoezi la Africanization Januari 1963, wao walikwisha apa mapema kutolala usingizi mpaka kieleweke. Kutokana na maasi hayo, Mwalimu alikifuta kikosi chote cha kwanza, yani Colito Barracks, na kuwafukuza kazi askari 100 wa kikosi cha pili Tabora. Alifukuza pia asilimia 10 ya askari polisi 5,000 waliokuwepo kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao wa kudhibiti maasi. Watu zaidi ya 400 walikamatwa na kuhojiwa, wakiwemo viongozi wa vyama vya wafanyakazi, na wengine 500 walitiwa nguvuni chini ya sheria ya kuzuia hali ya hatari, lakini wengi waliachiwa. Nalo lililokuwa shirika la vyama vya wafanyakazi nchini TFL lilifutwa. Badala yake kikaundwa chama cha National Union of Tanganyika Workers NUTA kama jumuiya ya chama tawala TANU. Mwalimu alimteua Mirisho Sam Hagai Sarakikya kuwa mkuu mpya wa jeshi na kumpandisha cheo kuwa brigedia. Mwanzoni mwa Aprili 1964, majeshi ya Uingereza yaliondoka na nafasi yake kuchukuliwa na kikosi cha tatu cha jeshi la Nigeria chini ya Luteni Kanali James Pam. Sajini Francis Higo Ilogi alipatikana na hatia ya uasi wa jeshi na kufungwa miaka 15, ambapo washirika wake wakuu 13 walifungwa kifungo kati ya miaka 5 hadi miaka 10. Waswahili walisema kila ovu lina baraka zake. Mwalimu aliongeza kima cha chini cha mishahara kwa wanajeshi kutoka shilingi 105 hadi 240 kwa mwezi. Lakini la muhimu kuliko yote ni kwamba maasi hayo yalitusaidia kujihoji na kufahamu aina ya jeshi lililotakiwa kwa nchi kama yetu. Yalituwezesha kujenga jeshi upya, tukapata Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWT, kwa maana halisi ya jeshi la wananchi na kwa ajili ya wananchi.